Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Alhamdulillahi rabbil alamin. A'udhu billahi bifadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma adkhil ala ahli al-qubur as-surur. Allahumma aghni kulla faqir. Allahumma ashbi' kulla ja'i'. Allahumma aksu kulla 'uryan. Allahumma ashfi kulla marid. Allahumma fuka kulla asir. Allahumma aslih kulla fasidin min umuri almuslimin. Allahumma qdi 'anna dayna wa aghnina min alfaqri innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma shrah bil Qur'ani sadri, wasta'mil bil Qur'ani badani, wa atliq bil Qur'ani lisani, wa nawwir bil Qur'ani basari, wa a'inni alayya ma abqaitani fa innahu la hawla wa la quwwata illa bik. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tabaraka alladhi biyadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Sadaqa Allahul azim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa 'ummana bil ghufran. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layl wa atraf an-nahar ala an-nahwi alladhi yurdika 'anna. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Hayyakumullah wa tibtum wa taba mamshakum wa buwitum min al-jannati manzila. Ayuha al-mubarakun, baada ya kumshukuru Mungu na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sina budi kabla ya kuanza muhadhara wetu, naomba a'iruni a'adhanakum, nipe masikioni ya nyoyo kabla masikio yenu ya kawaida. Na nakumbuka nilipokuwa na umri miaka 12 nilisimama mahali hapa tangu nilipokuwa naanza kusoma Qur'an tahfidh mpaka leo nimefika umri miaka 24, nimesimama mara nyingine. Namuomba Mwenyezi Mungu atudumishe kwenye hii kazi insha Allah, na atujalie vifo vyetu pia tufe katika sehemu kama hizi ambazo tunamtangaza Mungu. Na vile vile namuomba Mungu awarehemu wale wote tangu kipindi hicho tulikuwa tunawafahamu, ajalie kabri zao ziwe raudha min riyadil janna. Na vile vile namuomba Mungu awape afya watu wa Kenya kwa ujumla, wa bara na visiwani. Mwenyezi Mungu awajalie mambo yao yawe sahla, kila ambalo analolikusudia. Ayuha almubarakun, ana lastu alim, mimi sio mwanachuoni, lakini ni wajibu wetu. Kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Sisi tumesifiwa umma bora kwa sababu tunaamrishana mema na tunakatazana mabaya. Nitapokuwa nimekosea katika mazungumzo yangu, basi mlango nimefungua kwa heshima na adabu ya kuweza kuwekwa sawa, kwa sababu alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Allah peke yake jalla wa ala. Ayuha almubarakun, aya tuliokuwa tumetanguliziwa kusoma ni katika Suratul Mulk. Aya zake zote ni 30 na sura hii ni makia. Kama tunavyojua kuna sura za madania na kuna sura za makia. Hii sura ni ya Makka. Sura hii ni sura ya ufalme, lakini ufalme wa hapa, ayuha almubarakun, si ule ufalme wa kuondoka. Huu ni ufalme ambao wa kukaa milele, na tunamuomba Mungu atujalie tuingie katika ufalme wake insha Allah. Innal habiba minal ahbabi muktalasu la yamna'u al-mautu bawwabun wala harasu fakayfa tafrahu bid-dunya wa ladhatiha ya man yu'addu alayhi al-lafdhu wan-nafasu.
Innal habiba min al-ahbabi mukhtalasu la yamna'u al-mautu bawwabun wala harasu fakayfa tafrahu bid-dunya wa ladhatiha ya man yu'addu alayhi al-lafdhu wan-nafasu. La ilaha illa Allah, lasna rabbu siwaka wala ma'budun ghayruka ya rabb. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam nabiyyan wa rasula. Allahu jalla wa ala anasema tabaraka alladhi biyadihi almulk, ametakasika, ametukuka. Alladhi, Mwenyezi Mungu ambaye biyadihi almulk, katika dhati yake kuna ufalme, ufalme wote uko katika mikono yake. Alladhi khalaqa almauta walhayata, Mwenyezi Mungu ambaye khalaqa almauta, almautu makhluq wa sayu'ta mauta yawm alqiyama ala nahwi kabshi, mauti nayo ameumbwa ayuha almubarakun, yataletwa siku ya kiyama mfano wa kondoo, baina ahli aljanna wan nar, baina ya watu wa peponi na motoni. Thumma yudhbahu hadha alkabsh, kisha achinjwe kondoo yule. Mungu kisha anadi ayambie maut mut, ewe kifo nawe kufa. Kisha Mungu anadi fa ya ahla aljanna, enyi watu wa peponi, Allahumma ja'alna min ahli aljanna ya Rabb, ya Rabbi tujalie tuwe miongoni mwa watu wa peponi. Aljanna la yadkhuluhu illa at-tayyibun, pepo hawaingii isipokuwa watu wasafi. La hawla wala quwwata illa billah. Je, ndugu yangu, mzee wangu, kijana mwenzangu, wewe ni katika wasafi? Ufanye nini mpaka ufikie katika njia ya kuwa msafi? Hapa kuanzia mimi mzungumzaji ambaye bali linsanu ala nafsihi basira, na makosa ambayo mimi nayafahamu na nyie wenzangu wasikilizaji, kila mmoja na mzigo. Vipi Allahu jalla wa ala ayuha almubarakun atatujalia tuingie katika janna? Lakini ulidna muslimin, Allah subhanahu wa ta'ala a'tana alislam min ghairi an nas'ala, fanasalu Allah an yarzuquna aljannata wa nahnu alqasam. Ulidna almuslimin, tumezaliwa Waislamu. Allah ametupa Uislamu pasi na kumuomba wala kumpelekea certificate. Tunamuomba Allah atufishe na tuingize peponi hata kuwa tuna mapungufu insha Allah. Alladhi khalaqa almauta walhayata, Mwenyezi Mungu huyo ameumba mauti na uhai. Kwa hiyo akishanadi anadi ya ahla aljanna khuludun bila maut, enyi watu wa peponi ishini peponi bila ya kufa. Wa ya ahla nar, na enyi watu wa motoni khuludun bila maut, ishini katika moto bila ya kufa. Kisha Mungu aelekee watu wa peponi awaambie ya ahla aljanna kama ishtum fil ardi adada sinin, mmeishi miaka mingapi? Kila mmoja akinyosha mkono wake hivi anaona, anaikumbuka Ramadhani tumefunga juzi, sema Ramadhani tumefunga hii hapa, kila mmoja. Mwingine mpaka daku ile alokula hajisahau siku ya mwisho. Anaambia ya ahla aljanna, enyi watu wa peponi, khuludun bila maut, ishini katika pepo bila ya kufa. Wa ya ahla an-nar, anawaambia kama ishtum fil ardi adada sinin, mmeishi miaka mingapi? Watamwambia ya Rab, labithna yawman au ba'da yawm, tumeishi siku moja au nusu siku. Mungu atawaambia khairu mastajartum, mmepata biashara nzuri, fi yaum au ba'da yaum, katika siku au nusu siku. Rahmati, rehma zangu na baraka zangu mmezivuna katika siku moja ama nusu siku, basi ishini katika pepo bila kufa. Kisha Mungu awaelekee watu wa motoni, naudhu billahi min dhalik, ya rabbi la naqwa ala nar, la naqwa ala nar ya rabbi. Awaelekee watu wa motoni awaambie wa ya ahla nar kama ishtum fil ardi adada sinin, mmeishi miaka mingapi? Wawaambie ya rab labithna yawman au ba'da yawm, na sisi tumeishi siku moja au nusu siku. Mungu anaambia ghadhabi wa sakhati bisa mastajabtum, mmepata ujira mbaya katika nusu siku au siku moja, mmevuna haya yote. La haula wala quwwata illa billah.
La ilaha illa Allah, lasna rabbu siwaka wala ma'budu ghairuka ya Rabb. Basi Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anasema alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ulama kina Fakhru Razi, Makarim Shirazi, ulama Tabatabai na hawa kina Ibn Kathir wameleta tafsiri nyingi hapa. Kwa nini Mungu mwanzo kataja kifo? Hadithi moja Mtume anasema taraktu fikum waidhatain, nimekuacheni mawaidha mawili, an-natiq was-samit, moja inanena na moja haineni, imekaa kimya. An-natiq al-Quran, an-natiq al-Quran, an-natiq al-Quran. Ili kuzungumza ni hii Qurani. Hii mawaidha ya kwanza. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Hii ndio mawaidha ya kwanza. Innama almu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Taamal aya hizi mbili nilikuwa nimezisoma. Mungu anasema aya ya kwanza, waman a'rada an dhikri, yoyote atakayedharau dhikri yangu, yani maneno ya Mungu, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, tutampa huyo maisha ya dhiki. Nauliza watu wa Mombasa hapa, nani alikuwa hana maisha ya dhiki? Kama si kazini, nyumbani kwake; kama si nyumbani kwake, kwa watoto wake; kama si kwa watoto wake, kwenye ubongo wake. Tuna maisha ya dhiki. Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Hii ni dunia, maisha ya dhiki, tunasikitika, lakini Mungu wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, tutamfufua siku ya Kiyama atakuwa kipofu, haoni. Qala rabbi limahshartani a'ma, atasema ya Rabb, kwa nini umenifufua kipofu? Wakad kuntu basira, nilikuwa nina macho mawili. Mungu atamwambia atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa, tulikupatia aya zetu Quran, kitab, lakini ukazidharau, na sisi siku ya leo tutakudharau vile vile. Mwenyezi Mungu asitujalie miongoni mwa watu hao. Pote ya pili ambalo nilikuwa nimeisoma aya, nilipokosea nitasahihishwa, kwa sababu ana lastu alim, ana talibul ilm, mimi bado ni mwanafunzi. Nini Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani tena nini anazungumza? Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah, waumini wa kweli, alladhina ni wale ambao idha dhukira Allah, anapotajwa Mungu mbele yao, wajilat qulubuhum, nyoyo zao zinashtuka, wa ala rabbihim yatawakkalun, kisha kwa Mola wao wanategemea. Hapa wengi wetu tunategemea kazi zetu, tunategemea maduka yetu, tunategemea mustashfayat, mahospitali yetu, tunategemea sehemu tulizoandikwa kazi. Hata mtoto akiumwa, basi moja kwa moja unakimbilia hospitali, unampeleka daktari. La, idha sa'alta fas'alillah wa idha sta'anta fasta'in billah. Usikimbilie hospitali kwanza mtoto anapoumwa, la, sali raka mbili, mwambie ya Rabbi, mtoto wangu anaumwa, kwa hiyo nakuomba umpe shifa, kisha natasasa nampeleka hospitali. Lakini wewe hospitali kisha shindwa, ndio utatafuta watu wa dini, niombeni dua na nini. La haula wala quwwata illa billah, la ilaha illa Allah, lasna rabbu siwaka wala ma'budun ghairuka ya Rabb. Leo mtu anategemea duka lake, anategemea chakula na chakula ndicho kitachomshibisha. La, Chakula hakina uwezo wa kushibisha, toa yakini ya chakula, lakini mpaka Mungu atie taufik chakula kile. Kuna watu wanakula kilo 2.5 wanatonge kaa kichwa cha paka, lakini hashibi. Lakini kuna watu wanakula kwa kutumia vidole vitatu wanashiba. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Toa yakini ya mali, eka yakini ya amali. Toa yakini ya pesa, eka yakini ya amali. Toa yakini kwa moto hauunguzi, hauna sifa ya kuunguza mpaka Mungu atie taufik. Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Mungu anatufundisha wa ala rabbihim yatawakkalun. Kila kitu, wa man yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, anayemtegemea Mungu anamtosha. Wa man yatawakkal ala Allahi yaj'al lahu makhraja yarzuquhu min haythu la yahtasib, kadha wa kadha. Lakini sisi turudi katika mada yetu. Ulama wakatafsiri, mimi nitatoa tafsiri mbili ambazo nilikuwa nimeziona tu, kwa sababu nimetangulia kusema mimi si msomi. Usije ukatoka hapo kaanza kupisha kelele, yule hivi yule hivi, utajiumiza kichwa chako. Ana lastu alim, ana talibun ilm. Mimi ulama tafsiri ya kwanza anasema alladhi khalaqa almauta. Kwanza ukisema halaka, ukitaka kutia nyodo zako na nini, Qur'ani haimfuati mtu kwa nyodo. Qur'ani inataka vile ilivyoandikwa ndio nini isomwe, kwa kughaniwa, kwa nini, vile ambavyo ilivyo. Ulama wakatafsiri akasema Mungu kasema khalaqa almauta, ameumba kifo. Kwa nini? Wanasema hapa, wanasema mara ya mwanzo mwanadamu alikuwa ni maiti, ndio maana Mungu akataja kifo. Tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya pili wanasema wanadamu wanapotajiwa kifo moyo wako unashtuka. Mtume alisema inna hadha alqulub, au katika riwaya nyingine inna alqulub latasda kama yasda'u alhadid, nyoyo zinafanya kutu kama vile chuma kinavyofanya kutu. Sahaba walikuwa wanapupa, wakaambia wama jilauha ya Rasulallah, ipi dawa yake wewe Mtume wa Mungu? Mtume akasema dhikrul maut wa tilawatul Quran, kukumbuka kifo na kusoma Qur'an. Ukumbuke iko siku utakufa. Siku gani? Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-jannata faqad faz wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Mungu hajatumia adatul istithna hapa, kasema kullu, nafsi zote, hajasema illa nafsu fulana wa fulana wa fulana. Nafsi zote zimeingia. Kullu, kullu tunajua nyinyi mlokaa hapa wasomi kuliko mimi nilokaa hapa. Kwa hiyo kullu, nafsi zote. Ilipokuwa inateremka aya hii, malaika wakasema nahnu, sisi sukanu samaa, nahnu ajsamu nurania, sisi miili yetu ya nuru, laqad najawna min almaut, tushaepukana na kifo, hatufi. Mungu akaleta aya nyingine, kullu man alaiha fani wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, vyote vilikuwa katika mgongo wa ardhi vitakufa, tabakia ukubwa wa Allah. Malaika wakatoa judgment, wakamwambia nahnu sukanu samai walasna sukanu al-ardh, sisi ni viumbe tunaishi huko mbinguni, hatuishi katika ardhi. Laqad najauna min almaut, tayari hatufi sisi. Kisha Mungu akanadi akasema kullu shay'in halikun illa wajha. Malaika fasajadu almalaikatu kulluhum ajma'in wa qalu subhanaka man la tamut wa nahnu shay'un min alashya. Malaika wakasema na sisi tumeingia, vyote vitaondoka, tabakia Mungu. Fasajadu almalaikatu kulluhum ajma'in, malaika wote wakasujudu. Wa qalu subhanaka man la tamut wa nahnu shay'un min alashya, umetakasika ambaye hufi wewe, na sisi ni vitu miongoni mwa vitu ya Allah. Udhkur fi man sabaquka fi masirati alhaya, wakumbuke waliokuwa wamekutangulia katika uhai. La hawla wala quwwata illa billah. Ayuha almubarakun, Mtume anawaambia sahaba, kun fi dunya kaannaka gharibun au abiri sabili, kuwa katika dunia kaannaka gharibun, au mgeni au abiri sabili, au mpita njia. Sisi tunaishi kama wageni au wapita njia. Jamani, hizi nyoyo zetu, mimi nina wasiwasi, hatuogopi kifo. Sasa watu wanakufa asubuhi na mchana, nasikia huyu kalala kaamka amekufa, huyu alikuwa anatembea anaendesha gari yake amekufa, huyu mwingine alikuwa kaenda kusafiri anafika airport anakufa. Haya yote matokeo yanakuja ya vifo, lakini nafsi zetu zimesusua, kwa sababu nafsi zetu kuna dhambi asili tunaitenda, tuna dhambi ya kibri, tuna dhambi ya riaa, tuna dhambi ya ujbu na sum'a. Na Mtume anasema la yadkhulu aljanna man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibri, hawezi kuingia peponi mtu ambaye ana tembe ndogo katika nafsi yake ya kibri. Leo wamedharauliwa watu wa dini, wale watu wa da'wa wameonekana kama paka, wakipita misikitini wanafukuzwa misikitini. Wengine wanapewa hoja nyingi ati mtu analinda cheo chake msikitini. Angalia dini sasa imekuwa ni sehemu ya kutafutia maisha, hakuna ikhlas tena. Juzi niko kule pande za bara, Mwenyezi Mungu awabariki watu wa kule walikuwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, Mungu awape Uislamu insha Allah. Tulipokuwa katika kundi ya da'wa, kuna mtu tumeenda sehemu nikamuuliza wakati wa adhana tayari, mbona huadhini wewe? Akasema, shekhe, siadhini kwa sababu na miezi miwili sijalipwa mshahara wangu hapa, miezi miwili sijalipwa mshahara wangu. Nikamwambia haki kweli kulipwa, lakini adhini, adhini, kwa sababu unamwadhinia nani? Allahu jalla wa ala. Leo unaenda sehemu unataka kuomba kuwapa neno Waislamu wenzako, yule alikuwa pale anakuzingia, hata anasema unataka kumwangushia cheo chake. La haula wala quwwata illa billah. Ha, dini ilikuwa hivyo. La haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Na hivi ndo kuporomoka kwa dini, mtu kuchunga unga wake. La, iman kitu chengine. Iman ikiingia katika moyo wa mtu, basi moyo wake unatakiwa uwe mweupe. La yadkhulul janna man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibri, riwaya nyingine min khabathin, huingii peponi kuona chembe ndogo ya uchafu. Tusafisheni nyoyo zetu, maneno itoke katika qalbi ila qalb, katika moyo yakae katika moyo, usifikirie chochote chengine, mtangulize Allah jalla wa ala. Utakuta mambo yote yanayozungumzwa unawapokea kwa mikono miwili, ndio utakuwa minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Usifikirie vitu vingine, usifikirie dunia ukaiweka ndani ya moyo wako. Inna dunya abnai wal akhiratu abna fakunu abnai al-akhira wala takunu abnai dunya. Inna dunya abna, dunia ya watoto wake, wal akhiratu abna, na akhira na watoto wake. Fakunu abnai al-akhira, kuweni watoto wa akhira, wala takunu abnai dunya, msiwe watoto wa kidunia. Jipime uliokuwa hapa, wewe ni wa dunia ni wa akhira? Tapata jawabu. Wallahi kuna watu nyoyo zao nyeupe. Kisiku anasema kiuchache mtu anatakiwa afanye dawa 25. Kiuchache ufanye dawa 25. Leo tumeacha kazi ya dawa, sisi ndio tumekuwa tunafanyiwa dawa. La haula wala barakallahu fik. Angalia nikupe mfano kidogo kabla hatujaendelea hii sura. Mnisamehe ndugu zangu napokosea. Ana lastu alim, ana talibul ilm. Nilipokuwa juzi katika dawa, kulikuwa kuna kundi ilitoka zake Saudia, watu wa dawa, ikachanganyika na kundi ya Misri na Yaman. Hii kundi ilikuwa ni wanaume, wameacha familia zao, wamekuja Kenya kwa sababu ya dini. Sisi tunatakiwa tu react vipi tunaweza kuwaunga, kuwapa. Najua watu wa dawa wanapokuja hawataki kupewa pesa, ama sivyo Waislamu wanataka kupewa ikramu ya kusikilizwa, au sio? Na fikra alokuja nayo kama ni sawa kupokelewa, ama ndio inatakiwa. Mtu ukimwona ametoka kuja kufanya dawa mpaka amefika pale, mjue huyo kashajipanga mwenyewe, ama sivyo? Kwa sababu hii ni kazi bi amwalikum wa anfusikum, mali zetu. Si kuchangiwa, la, sisi.
Sisi tunatakiwa ndio tusaidie watu, sio sisi tuchangiwe. La uridu minkum jazaan wala shukura, innama nut'imukum liwajhi llah. Lau mimi ningekuwa na uwezo wa pesa, ningekuwa nawapa watu pesa waje kusikiliza fikra ya dini mpaka ingie katika nafsi zao, na insha Allah Mungu ataniwafikia. Iko siku. Angalia, ile kundi kafika kwa bwana mmoja dhaifu sana, watu wakialikwa yeye halikwi, akienda kuposa anarejeshwa, akikosekana haulizwi, kavaa vikachara viwili, hana thamani kabisa. Ile kundi ya watu mahawas, watu wana pesa na kila kitu, akaambia wewe ndio utasimamia ikramu ya chakula chao na nini na nini. Yule bwana akasema alhamdulillah. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi katusomea Sheikh Hassan, anasema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa. Mzee maskini akawa karibu wageni wanatoka nchi hizo nilizokutajia. La haula wala quwwata illa billah. Leo kwako akija mgeni unamuuliza, Sheikh, utaka siku ngapi? Naona mabegi makubwa. Ikramu imetoka katika nafsi zetu. La haula wala quwwata illa billah. Akakirimu kundi ile, ikafika katika nyumba yake. Ilipoingia ndani ya nyumba ile, kundi ni ya watu wana pesa na kila kitu, wakaona hii nyumba mbovu, hii nyumba mbovu. Ukimwangalia alokuwemo ndani unamuona, alokuwemo ndani unamuona. La haula wala quwwata illa billah. Wewe uko nje, alokuwemo ndani unamuona. Wale watu wakasema huyu tulofikia maskini tumempa dhiki na nini. Basi yule bwana ametayarisha taam, chakula cha kuweza kula wageni wake. Nini natija? Wale wageni walipofunuliwa chakula kile, utamu wake na thamani katika majumba yao, hawajawahi kula chakula kizuri kama kile. Nini walifanya? Wakasema sisi hatuli chakula hiki kwa sababu huyu hana uwezo wa kumiliki chakula hiki, inaonyesha hichi chakula ni cha haramu. Wakamsubiri mwenyewe, akamwita, wakamwambia hatuwezi kula, hatuwezi kula chakula hiki sisi kwa sababu wewe hali yako ngumu, tuambie hichi chakula uliwezaje kukipata? Najua aliwaambia kuwa hii ilikuwa siri baina yangu mimi na Mola wangu, sitaki kumwambia watatu kati yake, lakini kilichonifanya niseme ili mpate kula wageni wangu. Mnaona nyumba ya jirani hapo? Akasema tunaiona nyumba ya jirani. Wakasema hapo ni sehemu panatolewa damu katika mwili. Akasema la, panatolewa damu. Nini umefanya damu wewe? Akaambia mimi na watoto wa kiume wawili na msichana mmoja na mke wangu na mimi mwenyewe, tukenda kuuza damu zetu za mwili ili mpate chakula wageni wetu. La haula wala quwwata illa billah. Allahumma salli wa sallim, Allahumma salli. La haula wala quwwata illa. Anatoa damu na familia yake na mke wake na watoto wake kwa ajili ya dhuyuf, wageni wanaotoka. Hawaijua hakika ya akhira. Sisi tumeifahamu dunia. Dunia ni tone ndugu zangu, akhira bahari. Starehe ya dunia ni tone, starehe ya akhira ni bahari. Mwanamke wa dunia ni tone, mwanamke wa akhira ni bahari. Walijua kuwa thamani ya akhira ni bora. Thawabu al-akhira khairun min naimi dunya, thawabu za akhira ni bora kuliko neema za kidunia. Innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira fawaqahum Allahu sharra dhalika alyawm walaqahum nadratan wa surura wajazahum bima sabaru jannatan wa harira. Sadaqa Allahu alazim. Hii watu walifahamu akhira. Sasa Mungu ndio akasema alladhi khalaqa almauta Wal hayata, na uhai. Kwa nini ulamai wakasema hapa, kwa nini kataja uhai mwisho? Kwa sababu hakuna binadamu anaokufa. Hii kifo ni barabara tu ya kupitia kwenda katika maisha mengine. Kuna ulimwengu mtano, kuna alamu dharra. Ulimwengu alamu dharra, ulamai wa falsafa wanasema ni ulimwengu ambao wewe ulikuwa huko kabisa, hujajulikana kama utakuja. Kisha kuna alamul rahim, kuna ulimwengu wa tumbo ule unaokuwa baada ya kukutana baina ya watu wawili ukaingia ndani ya tumbo la mtu mmoja wapo. Huu ulimwengu unaitwa alamul rahim. Kisha kuna alam mwingine dunia, ndio huu ulimwengu wa kidunia. Kisha kuna alam barzakhi, kuna ulimwengu mwingine wa kaburi. Kisha kuna alam al-akhira, ulimwengu wa akhira. Na hizi zote ni hazifanani ka sehemu ya ulaji wake, ulalaji wake na maisha yake hazifanani. Lakini hizi zote wanasema ni ndoto, isipokuwa ulimwengu wa barzakhi ni baina ya ndoto na ukweli, akhira ndio hakika. Sijui nimefahamika ayuha almubarakun. Alladhi khalaqa almauta walhayata, ameumba mauti na uhai, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ay liyabluwana, ili Mungu atupe mtihani sisi. Kwa hiyo hapa tuko katika mtihani, wazee wangu, tuko katika mtihani. Na mtihani kuna mambo mawili, kuna kufaulu na kufeli, kuna kufuzu na kutofuzu. Sasa mimi na wewe ndugu yangu tunakwenda kufaulu au kufeli. Ayyukum ahsanu amala, yupi atakayefanya quality amali safi, itakuwa haina ria, haina ujbu, haija kujionyesha, haija kutafuta maslaha kidunia, hiyo inatafuta akhira tu basi, ndiyo ahsanu amala, hata ikiwa chache sana, lakini ikiwa mukhlisan liwajhi llah, iko kwa ajili ya Allah. Wewe unajua kitu kimoja tu katika dini ukakifikisha, hiyo ndo ahsanu amala. Lakini unaweza ukawa na ilmu nyingi kubwa, umejaza, una majesteri, una madoktorati na nini yote, pia ikakufikisha katika daraja kubwa ya Allah, kutokamana ulifanya juhudi ya ilmu ukafika. Na hiyo kama utakuwa huna takwa utaanguka. Mungu atupe ilmu insha Allah zilizokuwa na manufaa. Sasa hebu tusimameni katika hizi aya mbili ambazo Mungu alikuwa amezizungumza ndani ya Qur'an. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili apate kukupeni mtihani yupi atakayefanya amali nzuri. Mtihani, tunamwomba Mungu atusahilishie mitihani yetu ya dunia na akhera insha Allah, sisi na familia zetu insha Allah. Ikhwan ayuha almubarakun, Mtume alisema mali wali dunia, innama mathali wa mathali dunya karakibin istadalla tahta dhilli li shajaratin thumma raha wa tarakaha. Mali wali dunia, nini ya dunia? Innama mathali, mfano wangu, wa mathali dunia, na mfano wa dunia, karakibin istadalla, ni mfano mtu kapanda kipando chake akapita sehemu akakuta kivuli cha mti, tahta dhilli li shajaratin thumma raha, kisha akapumzika. Baada ya kupumzika, jasho joto lilivyokuwa limeondoka, akitaka kwenda zake mti ule ataukata aende nao, jabu atauacha pale pale, na si dunia tutaiwacha pale pale. Ndio al-Imam Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i anasema inna lillahi ibadan futana talaqu ad-dunya wa khafu al-fitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayyi watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu salihal a'mal fiha sufuna. Inna ad-dunya, katika dunia, lillahi ibadan futana, kuna waja wa Mungu werevu, sio kwa sababu ya kutafuta pesa tu, werevu wa kutafuta dini, kutafuta akhira. Talaqu dunya, wameipa talaka dunia, wakhafu alfitana, wakaogopa fitna za kidunia. Nadharu fiha, wameangalia kwa macho yao mawili katika dunia. Hey, natakiwa muangalie duniani. Dunia tunaiangalia sisi kidogo dogo. Alwalidi Said Omar, mzee wangu, kabla hajafa zamani, niko mdogo mdogo, alikuwa ananiambia Muhammad, inna nnasu niyam idha matu ntabahu. Nilikuwa sijui nini, lakini mzee siku nakuwa namuuliza mzee, kwa nini naambia inna nnasu niyam idha matu ntabahu? Anaambia siku nikifa mie ndio utajua kwa nini nakwambia maneno hayo. Siku tunamuuguza anataka kufa, yuko katika kitanda chake, Anasema inna nnasu niyamu idha matu ntabahu ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskanhu fil janna. Baada ya kuondoka katika dunia yeye, mimi ndo nimepata yakini kuwa inna nnasu niyamu, watu wamelala, watu wamelala, sisi tumelala. Idha matu ntabahu, wanapokufa ndo naamka. Wa idha ntabahu nadimu, na anapokumbuka hujuta. Wa idha nadimu la yanfa'u nadam. Haya maneno kayazungumza Sayyidina Abu Bakr. Maana siku hizi ukizungumza neno natakiwa sijui ujulikane kalisema nani au nani. Kalizungumza Abu Bakr radhiallahu anhu. Katika maneno mengine akasema, man dakhala al-qabri bila zadin fakaannama rakiba al-bahru bila safina, yoyote anayetaka kuingia katika kaburi bila kubeba zawadi ni mfano mtu anataka kuvuka feri kwenda Likoni bila ya ati aende kwa miguu. Itawezekanaje? Lazima upande ile pantoni au feri, huwezi kuingia. Tazawwad lilladhi la budda min fa inna almauta miqatu alibad wa tub mimma janaita wa anta hayyun atardha an takuna rafiqa qaumin lahum zadun wa anta bighairi zad. Chukua ni zawadi katika dunia. Sasa mimi nitaka kuuliza kitu kimoja hapa. Kila mmoja anapotoka sehemu, anapokwenda mji mwingine, anabeba zawadi. Mimi nilipokuwa natoka kwetu Zanzibar, nilibeba zawadi zangu za kutosha kwa wale ambao wapenzi wangu tunaofahamiana, nimewapelekea zawadi yangu, na zawadi yangu itanifaa katika kipindi changu nitachokuwepo, na kama nitapata matatizo wale watu wangu wa karibu ndio watanisaidia. Je, alaysa kadhalika? Hivyo ndivyo sivyo? Lazima ubebe zawadi, au sio? Sio shafika kwenye mji tena unaweza kuambia watu bwana nina njaa bwana mimi. Wakati unapotoka huko ulikuwa hujui kama wewe utakuja utakuwa na njaa, fanya preparation. Usije kama jamaa mimi sina pa kulala. Ulipokuwa unakuja huko mpaka unafika huko ulikuwa hujajua pa kulala. Ile ni kumtia mtu dhiki. Mtume anasema adhuyufu thalathatu aya, mgeni siku ngapi? Tatu. Zikizidisha zaidi hapo ni swadaka tu. Sisemi watu wasisaidiwe, nazungumza vile tunavyotakiwa tufanye. Msaada ni mzuri. Sasa haunakosea Waislamu. Sasa leo tunakoelekea huko akhera, tumebeba zawadi za kwenda huko mbele ya Allah Jalla wa Ala. La ilaha illa Allah, lasna rabbu siwaka wala ma'budun ghayruka ya Rabb. Tazawwad, chukua zawadi, toa katika dunia nafsi. Dunia kuwa kama sahaba alikuwa akisema, Allahumma ja'ali dunya fi aidina wala taj'ali dunya fi qulubina, jalia dunia ya mikononi mwetu siwe katika roho yetu. Siku moja nimepokea hikaya kwa alwalidi, mzee wangu alipokuwa akifanya darsa pale nyumbani, alizungumza kitu. Alisema kulikuwa kuna mwanachuoni mmoja alimu mkubwa sana, alimu mkubwa sana, lakini wa fawqa kulli dhi ilmin alim, kila mjuzi kuna mjuzi zaidi. Ukijiona unajua, jua kuna mjuzi zaidi yako. Kama Musa alipokuwa alipouliza na Bani Israili, je, yuko mjuzi zaidi yako? Akasema hakuna, kwa sababu yeye alijiona mtume, akaona hakuna atakayefika zaidi yake. Mungu akamwambia Musa, akhtata, umekosea. Innahu, nenda sehemu utakuta min ibadina atainahu ilman wa hikma, kuna mja wetu tumempa elimu, tumempa na hekima. Akatoka na Yusha ibn Nun. Angalia, Nabiiullah anaambiwa umekosea. Leo wewe ukikosolewa unakasirika. Kukosolewa ndo kujia njia, huwezi kufika bila kukosolewa. Kijana mwenzangu, mwanafunzi au yoyote, kukosolewa ndo mwendo wa maisha. Abasa watawalla an jaahu al-a'ma, mpaka mtume ameonyeshwa njia. Basi Nabii Allah Musa akaona kakosea, akaenda mahali ndio akampata mtu anasema alikuweko mwembamba, thin, mwembamba, kisha macho yake yameingia ndani, kisha rangi yake ilikuwa ni kama manjano manjano, kisha ni mtu ile nguo imemvaa yeye. Akamsalimia, alipomsalimia akaambia, naam, anta Musa ibn Imran, we Musa eh? Musa akastaajabu, hatujawahi kukutana. Basi walipokaa kando, Nabii Allah Musa akaja ndege akachukua kitonye cha maji kidogo katika mdomo wake, kisha akaruka. Basi akaambiwa na yule Khudri, akaambia, ya Musa, inna ilmi wa ilmuka wa ilmi alkainat la yusawi qatrata ma, hakika ilmu yangu mimi Khudri Pamoja na ilmu yako Musa wewe na ilmu ya walimwengu wote hai sawa na kile katone kadogo alichukua yule ndege. Elimu ya Mungu ni bahari, elimu yetu ni tone. Sallu ala nabii. Leo ngapi tunajifaharisha tunaona ilmu na nini? La, kuna fauka. Mimi nimekaa hapa simaanishi mwanachuoni, la, ana lastu alim, ana talibul ilm. Nyinyi mliokaa hapa ni wajuzi, kuna doktorat, kuna ulama wa halumma jarra, tofauti wapo hapa. Na Musa alikuwa anafundishwa hicho, lazima uamini. Sio unaweza kuja watu wote unaona kama hopeless, unawatukana nyie hivi nyie. La, la, mahlan mahlan ya akhi alaziz, taratibu, eka heshima ya wale watu. Wewe usingepata cheo na heshima na daraja kama wale watu hawajakusikiliza. Lakini hii tunamwomba Mungu atuingize ndani ya nyoyo zetu. Basi hikaya hiyo, mwanachuoni kalala, Alwalidi ananiambia Allahumma ighfir lahu warhamhu. Alipolala akaota kuna mwanamke mzuri amekamata dhahabu na fedha. Nikimaanisha mzuri, maana yake yule mwanamke ajmal, mwanamke mzuri sana katika macho yetu tunayoona. Akawa kuna zumra ya watu wamekaa pale mbele, yule mwanamke anasogea, wale watu wanampiga mateki, toka toka, wanamrejesha, wanamrejesha, anadondoka, wanamrejesha. Anasema mimi nilikuwa natokea huku, nasogea karibu, nasema yule mwanamke kwa uzuri wake na dhahabu zake, wallahi nitamchukua huyu mke wangu. Wale hawamtaki. Basi akaenda tena ule mwanamke mara nyingine, kulikuwa kuna mmoja katika watu waliokaa pale, akachukua kijisehemu tu cha ile dhahabu, kisha akampiga teke yule mwanamke, akaanguka chini. Anaanguka, anasema na mimi nasogea karibu. Nilivyokuwa nasogea karibu, yule mwanamke namsaidia, nambeba sasa, namuokota. Anasema nilivyokuwa namuokota mwanamke yule, la haula wala quwwata illa billah. Allahumma inna na'udhu bika min fitnati nisa ya rabbal alamin. Ya Rabbi, tuhifadhi na fitna za wanawake. Wengi wangeamia, wengi wameangamia kwa sababu ya wanawake. Wameacha dini zao kwa sababu ya wanawake. Wametupa heshima zao kwa sababu ya wanawake. Masri kuna mzee ameadhini miaka 40 msikitini. Miaka 40 alikuwa ni muadhin. Miaka 40. Siku moja amepanda katika mimbari anaadhini. Zamani mambo ya stima ilikuwa haya kisheria ya fiqhi, wakati kulikuwa hakuna stima, watu walishurutishwa wote waadhini juu ili adhana ipate kusupply. Yule mzee akapanda juu. Alipopanda juu anaadhini, wazee wenzao wako chini. Angalia, watu wanasikia Allahu akbar, Allahu akbar, moja ya pili hawajasikia tena, ya pili hawajasikia tena. Watu wakasema labda shekhe itakuwa ameanguka au amepata madhara, twende tukamtafuteni juu, kuna nini kimemsibu shekhe kama yule maskini. Shehe wetu ameshindwa kuadhini kumaliza adhan, maskini wazee wenzio wanakwenda juu, shehe hawamuoni. Kumbe shehe kamwona mwanamke kachupa, anamfukuzia mwanamke yule. Kamwona msichana, shehe kakunza juba lake, anakwenda mbio, anamfukuza. Alipokaribia karibu, anamuita ile tunavyoita sisi. Yule mwanamke anageuka nyuma, anamkuta mzee mtu mzima na ndevu kama mizizi ya bangi, sharubu kama paka wa hoteli, tasbihi kama mnyororo wa Honda, analeta astaghfirullah alazim. Wallahi tusicheke, tulie, tunaadhirika, tunaadhirika sisi sababu ya Mungu ametupa mtihani, tusicheke. Huu si muda wa kucheka, ni muda wa kulia. Lau Mtume anasema lau taalamuna ma a'lam la dhahiktum qalilan wala bakaitum kathira, lau mngeyajua mnayajua mimi mngecheka kidogo na mkalia sana. Sisi tulie, kwa nini hatuyajui anayoyajua Mtume sallallahu alaihi wasallam? Sallu ala nabi. Mwanamke akasimama akaambia, Sheikh, nini? Akaambia, nimekupenda mtoto wa kike, moyo wangu umekupenda, laqad hayyatu nafsi liajliki. Angalia, wallahi anasema kikisimama kichwa cha chini cha juu hakifanyi kazi. Watu wazima amenielewa nimezungumza nini. Shekhe ikaruka akili, anasema La haula wala quwwata illa billah. Vijana msicheke. Wanasema bora uwe na kichaa cha kawaida kuliko kuwa na kichaa cha mapenzi. Leo vijana wengi maskini, nilipokuwa katika dawa nchi nyingine, sio Kenya, mbali, siku moja nimelala usiku, nasikia mtu nifikiri anasali kiamulali, anazungumza, nifikiri dhiki, kumbe wala anamtongoza msichana. Nilipokuwa nazungumza vile, siku ya pili katika jarsa, yule kijana ndio nilikuwa nalala naye na ndio ananipeleka kwa gari yake kwenye jarsa. Nikazungumza nikasema, jamani, kuzungumza na mwanamke kwa mambo machafu na ya haramu unapata dhambi na makosa. Utamkuta mtu usiku mzima anakesha, wala sijamkusudia yeye. Siku ya pili tulipokuwa tunatoka, akasema, ustadhi, mimi leo nitakuwa silali hapa, tunapata safari ya kuelekea sehemu nyingine. Nikakumbuka, ala, kumbe nilikuwa nimezungumza kufundisha, kabadilisha hoteli kalala nyingine. La haula wala quwwata illa billah. Tuliletewa tasbihi tukasema hazifai. Siku hizi tumeletewa WhatsApp, kila mmoja tangu asubuhi mpaka jioni. Kiambia assalamu alaykum, kuitikia macho mpaka yashaharibika kwa sababu ya Viber, Twitter, matango. Tunaelekea wapi Waislamu? Ile mambo machafu ndio watu wanarushiana kwenye simu, wanarushiana. Angalia hiyo, shekhe kafanya utumbo, kapigwa shekhe, ndio na yeye kwa pale. Unaona alivyodhalilishwa. La haula wala quwwata illa billah. Shekhe akaambia, mwanamke akaambia, shekhe mzima unanipenda mimi? Akaambia naam, haina shehe hii, haina shehe, shehe pia nahisi. Wallahi shahwa ikiwa imekupanda utasema kila kitu wewe. Yule mwanamke akaambia basi mahlan mahlan ya shekh, taratibu shekh. Akaambia basi na mimi nimekupenda, lakini na sharti moja moja tu. Akaambia shekhe, mwanamke anamwambia shekhe, na sharti moja tu. Akaambia sema sharti lako unalotaka wewe, mimi nitakufanyia lolote. Unafikiri nimeweza kuvunja adhana nitashindwa na chengine? Nimeweza kuvunja adhani nitashindwa na chengine? Mwanamke akaambia mahala, akaambia mimi ni mtoto wa Kiyahudi, mtoto Yahudi. Sasa familia yangu haiwezi ikakubali niolewe na wewe Muslim. Ukitaka mimi tufanye nikah, basi batilisha dini yako uingie katika Uyahudi, basi na mimi nitakuwa mke wako. Akasema mundhu alana laqad kafartu dina Muhammadin, tangu sasa nishabadilisha dini ya Muhammad liajlika ya mraata alhasanat, kwa ajili yako ewe mwanamke mzuri. Mwanamke akamkumbatia katika nafsi yake, akamwambia twende nyumbani, twende nyumbani. Wanafanya safari ya kuelekea nyumbani. Unajua Masri kuna majabali makubwa, milima. Yule bwana janna jununu wa mapenzi tayari kishaingia, akateleza chini, akaanguka, akafikia kichwa chake, ubongo wake ukapasuka, akafa pale pale. Miaka 40 ameadhini, amekufa kafir. Ndio maana katika mazungumzo yangu nilipoanza nilisema namuomba Mwenyezi Mungu anidumishe nife katika membari kama hizi insha Allah. Natangaza la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na naomba wazee wangu na vijana wenzangu mniombee dua. Nilisema hapa, niliwahi kuzungumza na umri miaka 12 mpaka leo na miaka 24. Si ajabu mtu kumuona katika dini, ni ajabu mtu kudumu katika dini. Amali haiangaliwi mwanzo, amali inaangaliwa mwisho wake. Allahumma rzuqna husnul khatima inda al-maut warzuqna ash-shahada wa qabla mauti tauba wa ba'da mauti jannatan wa na'ima wa mulkan kabiran ya rab. La hawla wala quwwata illa billah. Ayuha al-mubarakun, yule bwana akampokea yule mwanamke na dhahabu zake na fedha zake, anamkumbatia, akatembea hatua ya kwanza. Katika hikaya yetu tunarudi hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu. Alipomsogelea mwanamke akamsukuma yule shekhe. Kaambia vipi wewe? Kaambia nenda. Mwanamke mwisho akakimbilia kwa yule yule mtu ambaye wanaompiga mateke wale watu walikuwa wamekaa katika zumra. Shekhe akazinduka kwenye usingizi wake. Mnajua ilmu zote haziwezi kuwa sawa. Kuna mtu amespecialize takhasusi yake ya lugha, mwingine historia, mwingine ilmu alfalak, mambo ya anga, atmosphere, biosphere, hydrosphere. Wengine utakuta ni ulamai katika falsafa, wengine ilmu alkalam, wengine ta'wilu ru'ya, kama ilmu ya huyu mwanachuoni Muhammad ibn Sirin.
Sasa huyu shekhe alikuwa ni mambo ya fiqhi na lugha kidogo, ikawa mambo ya kutafsiri ndoto hayajui. Na wewe ukiwa hujui kitu usiogope kwenda kumuuliza mtu, na wala usiseme ukakaa pembeni, maana siku hizi watu wamekuwa na kawaida, fulani hajui, anaziponda tu tangu pale kina hau. Shekhe, nilipokosea mimi njoo rekebishe wewe kiheshima na kinini, usiponde kile nilichokifanya mimi, eka chako ndio kiponde. Pale yule bwana anazivunja kweli kweli bwana. Usiwe hivyo. Waislamu hawatakiwi hivyo. Waislamu wanatakiwa kupewa nguvu. Ukimwona mwenzio kafanya hapa, muunge kama yuko katika kheri, kisha muombee dua Mungu amzidishie, na Mungu atuzidishie sote na ndugu zetu na jamii ya muslimin. Huu ndio Uislamu. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghilla, usitujalie mafundo. Leo sisi Waislamu tuna mafundo, haitakii mafundo. Al-i'tisam ndio bora, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Hakuna sehemu iliyopokelewa vizuri na heshima kama ilivyokuja kwa ndugu yangu Sheikh Hassan hapa na mzee wangu imamu wetu yule. Zamani hapa alikuwa tunipokea, nilijisikia raha kweli kweli, nikasema kweli watu wanapenda watu, na wallahi na mimi nakupendeni watu wote wa mji huu inshallah, na Mungu azidishe mapenzi baina yetu. Ukimpenda mtu na wewe atakupenda. Watu wa psychology wanasema ukihisi ukimwona mtu unamchukia, unamchukia, ukimwona tu unasikia tafurani, naye katika moyo wake hivyo hivyo anakuchukia, hakupendi. Na ukimwona mtu unasikia raha akizungumza, unasikia kutamani kumsikiza nani, basi jua na yeye ni hivyo hivyo katika moyo wake huko. Ulama wa psychology, ilmu nafsi wameongea hivyo vitu. Basi shekhe akaenda kwa shehe mwenziwe, nitafsirie ndoto yangu, nimeona hili na hili na hili. Shehe, usione aibu kuambiwa hujui, sema insha Allah Mungu atanijalia nitajua. Hakuna mtu useless katika dunia. Mtume alikuwa hajui kusoma wala kuandika, kweli si kweli? Lakini Mungu akamfungulia akaitwa an-nabii al-ummi, na hakuona aibu kuitwa an-nabii al-ummi. Leo sisi naona aibu. Leo kila mmoja alim, kila mmoja alim. Ukiulizwa anajibu swali, shekhe, taratibu, utapoteza watu na wewe utapotoka. Taratibu. Nakumbuka nilipokuwa nasoma kwa almarhum Said Muhammad al-Bid rahmatullahi alayhi, siku moja nilipokuwa katika masomo nikawa nimetokea mtu wa mwanzo. Ilikuwa mtu wa mwanzo ukitokea, watu wakienda Maka, ukija unaletewa maji ya Zamzam, unakuwa na tende, kisha unaandikwa masomo ya juu juu. Akaniambia, hii leo nikufanya ufike hapa si uwezo wako wala si ubabe wako, sio akili yako Muhammad. Nikataka kujua, kumuuliza kwa nini, akasema ni pale ulipokuwa umejiakinisha kuwa hujui, ukaacha familia yenu na nyumba zenu ukaja hapa, na Mungu amekutunukia. Na mimi namuomba Mungu atutunukie kheri. Kisha akanambia, ukijitahidi iko siku Mwenyezi Mungu atakujalia utakuwa alimu mkubwa insha Allah. Na mimi natamani Mungu siku moja anifanye alimu mkubwa. Jazakumullahu khairan. Ikhwan ayuha almubarakun, Sheikh aliponipa bishara ile nilitoka pale na moyo wa mara mbili. Ile bishara ile ile ndo nikaanza kuichukulia katika kufikisha ujumbe wa da'wa. Na namuomba Mwenyezi Mungu inshallah tujalie sote tuwe madaa inshallah. Ikhwan, sisi Waislamu wote tunafanya kazi ya da'wa. Sote ukimwona mwenzio aje kusali, kumwambia basi njoo asali, hii ndo kazi yetu. Waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Nani alikuwa na neno zuri? Yule mtu ambaye anaita watu katika dini kisha akaambia watu yeye ni Muislamu, kisha na akafanya mambo mema. Kwa hiyo na yule bwana alipoenda kwa shekhe akamwambia kwa mimi nimekosea, nini nifanye? Katika ndoto yangu nilokuwa nimeiona inatisha kama hivi na uzito. Akaambia naam, sasa na kutafsiria tafsiri ya ndoto yako ni tafsiri moja, lakini unatakiwa ukae kwa akili timamu sana. Akasema naam, nasikiliza sasa, udhunun waiya, masikio ya kisawasawa. Basi ndugu zangu watukufu wa Islamu, baada ya hapo shekhe akaanza kupewa tafsiri, akaambiwa unaona ile zumba ya watu waliokaa pale waliojikusanya? Akasema naiona. Akasema wale ni ulamai almuttaqin, wanachuoni waliokuwa wacha Mungu, wana ilmu. Innama yakhsha Allahu min ibadihi alulama.
Hata Al-Imam Al-Ghazali ulikuwa ukiingia katika nyumba yake imeandikwa aya hiyo katika sehemu ya maktaba yake. Al-Imam Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad Al-Ghazali At-Tusi, imeandikwa hivyo. Sasa wale wanachuoni, yule alikuwa kati mwanamke mzuri ni dunia. Dunia ndio alikuwa kati pale, dunia nzuri. Sasa na ile dhahabu na fedha ilikuwa imeshikwa, yale ndio mapambo ya kidunia, zukhrufu zile za kidunia. Sasa dunia inajipeleka wenyewe kwa mashehe, chukueni walikuwa wacha Mungu. Mashehe hawaina haja nayo, wanaipiga mateke, wanaipiga mateke. Akasema nimeona, akasema lakini mmoja nimeona akachukua kipande kidogo tu kuwa atie ndani ya maisha yake. Akasema naam, yule ulimuona amechukua kipande kidogo haimaanishi kuwa mashehe labda hawahitaji pesa za nini, la, wanachukua dunia, lakini dunia hawatumi wao, wao ndo wanaitumia dunia. Wao hawajaathirika na dunia, dunia ndio imeathirika na wao. Akasema sasa na mimi nini? Akasema ehe, sasa wewe umekimbilia dunia na mpaka sasa hivi nakwambia shehe, wewe katika moyo wako kuna shay'in ya dunia, kuna kitu cha dunia. Sasa ulipoibeba ukaikumbatia dunia, ukifuata wewe ndio inakukataa, wale wasioitaka ndio inawafuata. Sallu ala nabi. Angalia, hii ndio dunia. Na mara moja aliulizwa Sheikh Muhammad, akaulizwa Sheikh, njia gani sisi tupate pesa, njia gani za kupata pesa? Na yeye akauliza akasema, kwani mtu anapopata homa au malaria ama ugonjwa wa kisonono, kaswende, kuna kuwa kafanya nini? Anasema anajishtukizia tukishapata ugonjwa. Akaambiwa basi na pesa vile vile, unapokuwa umejitegemeza kwa Mungu unashtukizia tu Mungu kisha kutajirisha. Ukipatia dunia, dunia na haitaki wewe. Na hii ilitokea Pakistan. Pakistan ilipotokea, kulikuwa kuna mzee ametoka Norway, akafika kwa shekhe fulani katika khuruji da'wa fi sabilillah, akakaa pale miezi minne, 40, amekaa pale miezi minne, 4 months, anachukua fikra ya da'wa. Basi yule shekhe wa pale, yule bwana alipomaliza miezi minne yake, akatoa madola ya pesa, anampa yule shekhe, anaambia shika. Shekhe akaambia la, mimi sitaki pesa yako. Ambia sasa shekhe unataka nini? Anasema mimi kama kuna uwezekano ongeza kukaa katika dawa kama hapa. Sallu ala nabi. Aongeze kukaa katika nini? Katika dawa. Basi yule bwana akagana, anaondoka, akauliza viatu vya shekhe viko wapi? Akaonyeshwa viatu vya shekhe vile pale. Basi ilikuwa kama buti, akachukua ule mzigo wa pesa akaingiza chini ya viatu vyake. Shekhe amemaliza dhikri zake 300 asubuhi, anatoka sasa kuelekea nyumbani kwake, anachukua viatu, anaona mguu hauingii, miguu yote anatoa hivi, anakuta pesa zimejaa. Akawaita watu wote waliokuwa katika dawa na talibu la ilmi pale, akaambia angalieni, dunia nimeikataa mikononi mwangu, imekuja kudhalilika katika miguu yangu. Sallu ala nabi. Hiyo ndio dunia. Sasa sisi tutoeni dunia tuwekeni akhira. Sasa Mungu anasema khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, akupeni mtihani yupi atakayefanya amali nzuri. Kwa hiyo duniani tunapita hapa. Laisa al-ghariba gharibu ash-shami wal yamani, innal ghariba gharibu al-lahdi wal kafani, la turhinna ghariban hala ghurbatihi fad-dahru yanharuhu bidh-dhulli wal mihani, safari ba'idun wa zadi lan yuballighani, wa quwwati dha'ufat wal mautu yatlubuni, wa li baqaya dhunubi lastu a'lamuha, Allahu ya'lamuha fi sirri wal 'alani, ana al-'abdu alladhi ughliqu al-abwaba mujtahidan 'ala al-ma'asi wa 'aynu Allahi tanzuruni, wa satakhruju ruhi minni fi tagharghuriha, wa sara riqi mariran ghayra ghargharani, kaanni baina tilka al-ahli muntarihan ala al-firashi wa aydihim tuqallibuni. Hichi kifo mtu akizungumza, Al-Imamu Zainul Abidin akasema safari baidun wa zadi la yuballighani, safari yangu ni mbali tunayokwenda ya kifo, zawadi zangu hazinifikishi. Nini kimebakia? Wa quwwati dha'ufati wal mautu yatlubuni, nguvu zimeisha, mauti yameninyemelea. Nini imebakia? Wali baqaya dhunubi, wali baqaya dhunubi, wali baqaya dhunubi lastu a'lamuha, Allahu ya'lamuha fi sirri wal alani. Yamebakia madhambi yangu ya liwati, ya zinaa, ya kusengenya, ya kula ulevi, ya khamri na kila kitu, vitu vibaya ndio vimebakia. Lastu a'lamuha, Allahu ya'lamuha fi sirri wal alani, Mungu anajua niloficha siri na dhahiri. Nini anawaambia watoto wake amekusanyika, ana al-abidu alladhi ughliqu al-abwaba mujtahidan ala al-maasi wa aynu Allahi tandhuruni, mimi ndio mja ambaye nilikuwa nafunga milango nafanya madhambi, kumbe Mungu ananiona. Siku nilofanya hivi na hivi yamehifadhiwa. Sasa anasema roho yangu, wasatakhruju ruhi minni fi tagharghuriha wasara riqi marira ghira ghargharan, roho imeshafika hapa. Kalla idha balaghati taraq wa qila marraq wa dhanna annahu alfiraq waltafati as-saqu bis-saq ila rabbika yawmaidhin almasaq fala saddaqa wala salla walakin kadhaba wa tawalla thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta. Kalla idha balaghati taraq. Taraq ni jamu ya tarqwa. Tarqwa ni mshipa mwembamba hapa. Sasa hii safari adhihabu bila auda si safari ya kwenda Ulaya hii au ya kwenda kufanya kazi Arabuni na kurudi, la, unakwenda urejei tena. Sasa naambia watoto, mmoja na katika watoto wake anambia, baba basi wacha niruke Nairobi nikakuchukulia specialist au India. Anaambia la, laqad atau bi tabibin kay walijani, laqad atau bi tabibin kay walijani falam ara al-yawma tabiba yanfauni, wameletea daktari aje kunitibu, lakini siku ya leo simuoni daktari atakayenifaa. Watu wanamtizama pale, sema hii jamaa amekwisha, analia sauti ya nguruwe si ya nguruwe, ya mbuzi si ya mbuzi. Mungu anatuambia wannaziati gharqan wannashitati nashita wasabihati sabha fasabiqati sabaqa. Roho inatolewa pale, anaona malaika anakuja, anageuza huku na huku, anaonyeshwa tangu ujana wake alivyokuwa na uharibu, anampiga huyu, anadhalilisha huyu, anamtukana huyu, anajifanya hivi, yote anaonyeshwa. Wasullati ruhi wa dhalla aljismu muntarihan, وسلت روحي وظل الجسم منطرحا على الفراش وأيديهم تقلبني وجاءني منهم رجل فجردني من الثياب وأعراني وأفردني. Roho yangu sasa imeanza kuvutwa, sullati, roho imeanza kuvutwa. Wadhalla aljismu muntarihan, kiwiliwili changu kimewekwa pale, ala alfirashi wa a'rani wa afradani, juu ya firash, ile matresi yangu imewekwa, na siku ile nalazwa katika kitanda cha kamba. Wa arani, wakaniweka uchi kama nilivyozaliwa na mamangu, nilivyozawa na mamangu. Wa afradan, kisha kaniita isolated, na jina wakanibadilisha, wanaita marehemu fulani. Sasa jina lako limetolewa, umebandikwa jina la marehemu, hata dakika 5 tangu ufe. Anasema wakaanza sasa kuniosha, waghassaluni, wakaanza kuniosha ghuslan thalatha thumma dana alqauma bilkafani, makosho matatu wanakosha. Na mtu anapokuwa amekufa anaambia yule mkoshaji, ya ghasil, ewe mkoshaji, la tasubbu ma'aka harra wala taj'alhu barida lianni jasadi majruhi bi khuruji ruhi, ewe mkoshaji, usijalie maji yako kwa baridi sana au kwa moto sana, kwa sababu moyo wangu una machungu kutolewa roho. Si entertainment. Waalbasuni thiyabun la kumuma laha, waalbasuni thiyabun la kumuma laha, wasara zadi hanutan hina hannatani, waalbasuni thiyabun la kumuma laha, wasara zadi hanutan hina hannatani. Wakanivisha nguo hazina hata mifuko, zawadi zangu pamba wakanitia katika sehemu. Watoto wangu wananitizama, familia yangu yote inaniangalia pale. Wahammaluni ala al-aktafi arba'atun min ar-rijali wa khalfahum man yushayyi'uni wa awda'uni ila al-mihrabi wansarafu nahwa al-imami thumma ja'ani yuwaddi'uni sallau alayya salatan la ruku'a laha wala sujuda la'alla Allah yarhamuni. Wakanipeleka msikitini. Msikitini kwangu ilikuwa nikiingia mabusati yanajikunja, sina habari ya swala hasa, sina habari ya swala kabisa. Siku ile nikapelekwa, audauni ila almihrabi wansarafu, kisha jamaa wakarudi nyuma. Sallau alayya salatan la rukua laha wala sujuda la'alla Allah yarhamuni.
Wakaniswalia sala ambayo wabihi arba'i takbirat, Allahu akbar, haina rukuu wala sijida. Henda Mungu akanirehemu. Nini nasema? Wahammaluni ala al-aktafi arba'atun min ar-rijali wa khalfahum man yushayuni, wakanibeba vijana miraba minne, wananipeleka kikoni, sijui wapi, kwenye makaburi, kwenye maziara, wananipeleka kwenda kuzika. Anasema baada ya kufika huko, waanzaluni ila qabri ala mahali waanzalu wahidan minhum yulahiduni fakashafa thawba an wajhi liyandhurani wasakaba dama min ainayhi aghraqani waqala hullu alayhi turaba waghtanimu husna thawabi min aljabbari dhilminani. Waanzaluni, wakanteremsha katika kabri yangu, ala mahali, kwa upole. Waanzalu wahidan minhum yulahiduni, wakamteremsha mmoja wao aliyekela hadi chini kule, mtoto wangu au rafiki zangu. Anasema alipofika chini, fakashafa thawba an wajhi liyandhurani, akachana nguo yangu kidogo niangalie, huyu ndiye yule jamaa hivi. Anasema baada ya kufanya vile, fasakaba damaa min ainaihi aghraqani, akatoa machozi ananiangushia katika kipaji changu cha uso, ananihuzunisha, ananiambia baba, kwa leo maasalama, yauma yattaqi ibadallah bisahati ladala yauma tatatayara saf yauma yunadi lmunadi. Baba, ulinifundisha, sasa ndio naiona dunia, unaenda uko peke yako.
Salli ala Muhammad. Salieni Mtume.
Fakashafa thawba yandhurani wasakaba dama min ainai aghraqani, akatoa machozi ananigharikisha kozi, ananiambia tutaonana siku hiyo, yauma la yanfau malu wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, siku ambayo haitofaa mali wala toto isipokuwa wayahmilu baina jambaihi qalban saliman. Hiyo ndio siku tutakayoonana. Ikhwan, muda umeisha na mada ni ndefu. Mungu akituwafikia, kabla sijaondoka, kama itapatikana fursa nyingine, tutakuja kutoka hapa tulipofika tuende sehemu nyingine. Ikhwan, nilipokosea mnisamehe, na kuombeni kitu kimoja kama ni wasia wangu kwenu, wazee wangu na vijana wenzangu, hakuna kitu kizuri kama asidqu ma Allah. Tuweni wa kweli kwa Allah, tuacheni mambo yetu yote, hebu tuwekeni nyoyo zetu safi kwa Allah, tuacheni mambo ya kupenda dunia sana, tuwe wasafi, tusitake umaarufu, tusitafute ria, tusitukane watu, tuwe na ihtisamu. Kitu kimoja, wengi waliofaulu kwa sababu ya umoja wao, na hakuna kitu kizuri kama umoja wa Kiislamu. Na nimefurahi, nimewaona watu bado wana umoja, na Mungu azidishe umoja huu inshallah. Hapa kuna ndugu yetu ametoka Ukambani kwa Muslimu na amepewa shahada sijui ya kuslimu, kwa hiyo ili aweze kusaidiwa, lakini hapa ustadhi atampeleka madrasa inshallah. Wanaweza kujitokeza watu wawili watatu wakaweza kumsaidia kupeleka madrasa inshallah. Ikhwan, hayakumullah wa tibitum wa taba mamshakum wa buwitum min aljannati manzila. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Ya awwal al-awwalin ya akhir al-akhirin ya dhal quwwati al-matin ya rahim al-masakin ya salam sallimna wal muslimin. اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل، اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل. اللهم إنا نعوذ بك من الرياء والنفاق والنميمة والغيبة الكذب. اللهم إنا نعوذ بك من الزنا والزنازين والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة. يا ربي ورحم ndugu zetu wa Mombasa, wabariki, wafungule kila la kheri, waepushe na fitna na mabalaa na vita ya Rabb. Warehemu ndugu zao, wape baraka watoto wao, na vile vile wahifadhi banati zao ya Rabb. Ya Rabbi, shuhudia kuwa mji huu tumefikisha, na kuomba ya Rabbi taqabbal kile ambacho tulokifikisha, kiwe kimetoka katika moyo na zikae katika nyoyo zao ya Rabbi. Allahumma, kwa rehema zako na utukufu wako, wasamehe wazee wetu ya Rabbi, wajalie qabrahum rawda min riyadil janna wala tajal hufra min hufra niran wajal akhiru kalamina min ad-dunya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Subhanaka Allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khairan, buriktum.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.